Takriban saa 24
Zimesalia kwa Watanzania kupiga kura kuwachagua madiwani, wabunge, rais watakaowatumikia kwa kipindi cha miaka 5. Uchaguzi mkuu huo utafanyika Jumatano tarehe 28 Oktoba 2020 ukihusisha vyama 19 vinavyoshiriki uchaguzi huu. Jumla ya wananchi waliojiandikisha kupiga kura ni milioni 29 katika vituo 80,155 vya kupiga kura nchi nzima. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliandaa maadili ya uchaguzi huu wa rais, wabunge na madiwani ili kuhakikisha unafuata kanuni, sheria na taratibu ili kuhakikisha unaanza na kumalizika kwa amani na haki. MwanaHALISI Online linakujuza miongoni mwa maadili yanayopaswa kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na matumizi ya simu za mkononi siku ya upigaji kura tarehe 28 Oktoba katika kuhesabu, kupiga na kujumlisha kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imezuia kupendelea chama chochote cha siasa au mgombea yoyote. Tume hiyo inaongozwa na mwenyekiti Jaji Semistocles Kaijage imezuia kubadili ratiba za kampeni za uchaguzi bila kushirikisha vyama vya siasa. Tume hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Jaji Semistocles Kaijage imezuiwa kubadili ratiba za kampeni za uchaguzi bila kushirikiana na vyama vya siasa. Maadili hayo ya uchaguzi yanaizuia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchelewesha au kupeleka vifaa pungufu katika vituo vya kupigia kura bila sababu za msingi na mwisho kuchelewesha kutangaza matokeo ya uchaguzi bila sababu za msingi. Katika maadili hayo, miongoni mwa mambo yanayotakiwa kufanywa na tume ni kupanga, kusimamia na kuendesha uchaguzi katika misingi inayowezesha uchaguzi kuwa huru na wa haki, kuzingatia ratiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, sheria za uchaguzi na sheria nyingine za nchi, kuvipatia vyama vya siasa ratiba na taarifa za uchaguzi kwa wakati na kuratibu matumizi ya vyombo vya habari vya umma ili kutoa fursa kwa wagombea urais na makamu wa rais na vyama vyao. Maadili hayo yanawazuia wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na watendaji wa serikali hawatakiwi kuingia katika vituo vya kupigia kura, kuhesabu, kujumlisha kura, isipokuwa kwenda kwa ajili ya kazi moja tu, kupiga kura kisha waondoke. Marufuku nyingine inawahusu mawaziri, wakuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wasichanganye ziara za kikazi na shughuli za kiuchaguzi, kutumia vyombo au watendaji wa serikali katika shughuli za uchaguzi kwa manufaa yao. Mawaziri, wakuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali kuingia katika vituo vya kupiga, kuhesabu au kujumlisha kura. Waziri au afisa mwandamizi yoyote wa serikali hatakiwi kumwita msimamizi wa uchaguzi kwa lengo la kujadili masuala ya uchaguzi, kuzuia kipindi cha kampeni mpaka kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Maadili hayo yanaeleza katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mpaka kutangazwa kwa matokeo, mawaziri hawaruhusiwi kutangaza katika vyombo vya habari au kwa namna yoyote misaada au ahadi ya aina yoyote. Kutoa ahadi za shughuli za maendeleo ya jamii, kwa mfano kujenga barabara, kusambaza maji na mambo mengine kama hayo, kwa lengo la kuungwa mkono kisiasa na kutumia madaraka au rasilimali za serikali kwa shughuli za kampeni za uchaguzi na kwa manufaa ya chama chochote au mgombea yoyote. Siku ya kupiga kura, yaani tarehe 28 Oktoba, maadili hayo yamewekea masharti ya matumizi ya simu katika vituo vya kuhesabu, kupiga na kujumlisha kura. Masharti hayo ni miongoni mwa mambo yasiyotakiwa kufanywa na vyama vya siasa wakati wa upigaji kura mpaka kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi huo. Mambo yasiyotakiwa ni mtu yoyote kutumia simu ya kiganjani ndani ya kituo cha kupigia, kuhesabu na kujumlisha kura isipokuwa msimamizi wa kituo, wasaidizi wake na mlinzi wa kituo cha kupigia kura ambao watatumia simu pale itakapobidi kwa shughuli za uchaguzi tu, na simu hizo wakati wote ziwe zimeondolewa milio, ziwe kwenye mtetemo. Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.